Leo tarehe 17 Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam ambayo imeketi kama mahakama inayokuja kudetermine au kutoa maamuzi kwenye shauri ambalo George Mzigo wa Ndevu na wenzake 23 wamekuja kuiomba mahakama hii ili iweze kusikiliza na kutoa maamuzi kuhusiana na mabadiliko ya sheria ya sukari yaliyofanyika kupitia mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2024 ambayo ndani yake sasa yanampa nguvu waziri wa kilimo kuweza kufanya uagizaji wa sukari ambao kimsingi utakuja kuathiri uchumi kwa sababu uagizaji huo unaweza ukawa ni wa kiholela na kwenda kuathiri haki ambazo wanazo wazalishaji wa sukari kwa maana ya watu wenye viwanda. Sasa tulikuwa tumekuja leo tarehe 17 Oktoba mwaka 2024 kwenye mahakama hii kuu ya Tanzania kwa ajili ya kupata amri mbalimbali muhimu na kuweza kujua sasa shauri hili litaendelea kwa namna gani. Kwa hiyo tunashukuru majaji watatu wakiongozwa na Mheshimiwa Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Jaji Salma Magimbi, wameweza kupanga kwa kutupatia siku 7 tuweze kuleta mawasilisho yetu, na baada ya hapo upande wa mwanasheria mkuu wa serikali ambao unamwakilisha waziri wa kilimo pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataleta majibu yao, na tutakutana hapa siku ya Novemba 14 na 15 kwa ajili ya usikilizaji wa hili shauri. Na kimsingi shauri hili ni la muhimu sana kwa sababu unapozungumzia sukari unazungumzia uchumi wa nchi, unazungumzia maisha ya watu. Hakuna kitu ambacho kinafanyika bila sukari, na sukari ni tamu. Sasa ili kuhakikisha kwamba maslahi ambayo taifa linapata kupitia sukari, waleta maombi wameleta mawakili takriban 100, na mimi ni miongoni mwa mawakili hao 100 ambao tutashirikiana kwa namna mbalimbali ili kuweza kuhakikisha tu haki inatendeka. Na naamini hata mwanasheria mkuu wa serikali naye anatumia sukari, ambaye ni mjibu maombi kwenye haya maombi. Kwa hivyo nadhani anaweza akahakikisha anatumia weledi wake vizuri ili kuhakikisha tu haki za watumiaji wa sukari ambaye na yeye ni mmojawapo haziwezi kupotea. Kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, hayo ndio yaliyokuwa yamejiri leo hapa mahakamani.
Kwa majina naitwa Abdi Said Mwimbi, ni mmoja wa wakulima wale 24 kutoka bonde la Kilombero. Awali ya yote mimi ni washukuru wanasheria, lakini washukuru majaji wale watatu kwa kuanza kusikiliza kesi yetu. Kesi yetu imeanza kusikilizwa leo, lakini tumepewa nafasi ya kuwasilisha taarifa mbalimbali ambayo tarehe baada ya siku 7. Kwa hiyo baada ya hapo kesi yetu itaendeleza kusikilizwa tarehe 14 na 15. Baada ya hapo tutapokea hukumu. Watatupangia hukumu lini ili tuweze kuja kusikiliza hukumu yetu. Lakini awali ya yote niwashukuru sana majaji kwa kutupokea kesi yetu kuanza kusikilizwa. Sisi kama wakulima wa bonde la Kilombero au wakulima wa mua Tanzania tunashukuru sana majaji yao kwa kutusikiliza. Ndugu waandishi wa habari, sisi hatuna mengi, lakini tunaendelea kuwashukuru majaji wasikilize kesi yetu na watoe hukumu ile ambayo inayopaswa kutolewa, kwa sababu kama sheria zimekiuka na wao wao wazi, mwisho wa siku watoe hukumu kwa maslahi ya nchi na taifa letu.